Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto, baba wetu maaskofu, viongozi na Wakristo, God is good and all the time. Kanisa kwa kutupatia nafasi kuwa na nyinyi katika ibada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema ametutendea, na pia tumepata nafasi ya kufika hapa Baringo pia kutoa shukrani zetu. Mheshimiwa Rais, nilikuwa hapa wakati ya Economic Forum na tukakuwa na maagano na hao watu ya Baringo. Nikawaambia hawa kule kwetu tumemaliza maneno, ile libaki ni kazi yao. Wengine walikuwa amini, mliamini sasa ama huamini? Nikakwambia mwambia kule mlima tulikuwa tumemaliza, tumesikizana, rais ni William Ruto, viti yote ni UDA, na nikaomba nyinyi mfanye hivyo na mkafanya. Asanteni sana. Hata mimi kama Rigathi Gachagua pia natoa shukurani kwa kunipatia kazi. Si mnajua nilikuwa kwa kona? Si mnajua nilikuwa kona mbaya? Si nilikuwa mahali mbaya? Mimi natoa asanti kutoka roho yangu ndani. Asanteni sana watu wa Baringo. Juzi, Your Excellency, maaskari wameanza kujitokeza, wanaenda wanaandika affidavit, wanasema walilazimishwa kutuwekea makesi ya uongo. Simulisikia? Alifika pale kotini akasema mimi niliagizwa na DCI nisukume huyu Rigathi Gachagua, hana makosa, lakini lazima nihakikishe ameshikwa Friday, alale siku 3 mpaka awachane na William Ruto. Akaambia huyu mtu tuliambiwa tumwekelee makesi karibu 10, tukatafuta tukamwekelea makesi 6, tumeondoa. Na hiyo ni mzuri na tunatoa shukurani, lakini kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makesi, muende mtoe hiyo makesi, kwa sababu ni makosa kubwa sana kutafutia watu makosa kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa. Sisi tulisukumwa ati tuachane na huyu William Ruto, tukasema hapo mkitufunga labda mtuue, hii ingine yote ni mambo kidogo, na hii maneno ya kufungwa ni mambo kidogo. Hii ya kufungiwa Friday na Saturday na Sunday, si unatoka naenda nyumbani, si ni mambo kidogo? Sasa tunasema serikali yetu ya William Ruto haitapita hiyo barabara, na tumemwambia hao polisi, hakuna siku tutaipigia nyinyi simu muangaishe fulani kwa sababu ya msimamo wake. Wacha kila mtu akuwe na msimamo wake wa kisiasa. Nikimalizia, Your Excellency, tulikuwa hapa tukaagana na hawa watu wa Baringo mambo ya usalama, na ulipochukua ushukani ukaniagiza nifanye mkutano na viongozi na maofisa wetu wa usalama pale Nairobi kutoka Kerio Valley, na tukakubaliana na tukakuwa na maagano na tukakubaliana tutaweka askari waanze kazi ya kusanya bunduki, na hiyo kazi ikaanza. Na vile rafiki yangu Mheshimiwa Kamket, nimesikia ukiomba rais ati askari watoke. Wacha nikushauri, wacha nikushauri, sababu ni muhimu. Wale askari wako pale Tiaty sio kazi wamekosa ya kufanya. Tuko na kazi mingi sana pale Nairobi na pahali kwingine. Wameletwa hapo kwa sababu iko kazi ya kufanywa. Njia ya kutoa hao askari, mheshimiwa, muongee kama viongozi, warudishe bunduki, askari waondoke. Lakini kwa sababu mimi ni Mkristo nasema ukweli, nikuambie mchana rais wangu akiwa hapa, kabla bunduki hazijarudi hakuna askari tutaondoa, haiwezekani. Na pale Tiaty, watu ya Tiaty ni wangwana. Wale watu unasumbua sisi ni 1%. 1%. Tuongee nao 1%, mheshimiwa, warudishe bunduki, tukuje tufungue mashule, tujenge barabara, tuweke maji, tukae na amani.
Na hiyo ni mazungumzo ambaye tutafanya kwa sababu ni 1% ambaye inasumbua. Na mtu asiingilie watu ya Tiaty. Mumeona kwaya hapa inaitwa nini? Nilikuwa nimeandika pahali. Inaitwa Chemolingot. Rais wetu na mimi na wengine tumependezwa sana na hiyo kwaya. Na rais ameniagiza ya kwamba hiyo kwaya kutoka Tiaty anataka ikuwe balozi wa Tiaty, ya kuonesha ya kwamba watu wa Tiaty ni watu wazuri na kuna mambo mazuri sana Tiaty. Ni ile 1% inasumbua. Na wakianza hiyo kazi ya ubalozi, rais ameagiza siku ya Jamhuri Day tarehe 12 wafike Nairobi watumbuize wa Kenya, ndio Wakenya wajue ya kwamba iko mambo mazuri wapi? Tiaty. Na wakimaliza pale kwa kiwanja wakuje katika ikulu ya rais watumbuize wageni wake na wakae huko na wageni, kwa sababu pale Tiaty ni pahali pazuri. Ya mwisho, viongozi wamelalamika mambo ya chakula katika Baringo. Mheshimiwa Rais, tuko na chakula kiasi fulani, tutaongea na viongozi na county commissioner tukubaliane, na ikifika siku ya Jumanne, Jumatano tutaleta chakula katika kaunti ya Baringo. Mimi nimefurahia sana na tena nasema asante. Asante sana. Hamjui pale umenitoa nyinyi. Mimi na huyu rais tuliumia na tuliteseka, lakini hatukutaka kuambia nyinyi. Unajua, juzi nimemuuliza rais, wewe vile uliumia, nimepata uliumia, kwa nini huku unatuambia? Akasema kama ningemwambia nyinyi mungenitoroka, mungejua shida ni mingi, mniwache. Hata mimi yengine nilipitia ndio saa hii inaanza kutokea. Nilikuwa naumia tu najikaza kiume na kuva tu kiofisa. Lakini niseme wale ambaye walitufunga, wale ambaye walituwekelea mashtaka ya uongo, tumewasamehea. Hata yule alituma hawa kutushika, kutufunga, kututoa nguo mbele ya watoto, tumemsamehea, kwa sababu tunataka hii Kenya yetu isonge mbele. Na watu ya Baringo, nashukuru nyinyi kwa kumuunga huyu rais wetu mkono. Yeye ni mchapakazi, ni mcha Mungu, tuendelee kumuombea kwa sababu Kenya hii tumepata iko shida mingi. Mheshimiwa Rais, leo nimeona gazeti moja wakinikachifu ati niwache kuongea ukweli, ati nisiambie wa Kenya umekuta Kenya imeisha na haina chochote. Mnataka niendelee ama niwache? Si lazima tuseme ukweli. Tumekuta store hakuna kitu, hata panya wametoroka, hakuna kitu ya kukula. Sasa tukisema hiyo, wanasema bwana, nyinyi endeleeni kufanya kazi, msituambie vile mumekuta. Lazima tuseme, kwa sababu hiyo ni ukweli na ni haki ya Wakenya kujua ya kwamba tumekuta nchi ambaye ni viraka. Si iko namna hiyo? Tukirudi Nairobi tusalimiane, tusalimiane na nisalimiane kule kwa Mlima Kenya. Nyinyi mmetufanyia mzuri. Unajua huyu kiongozi anaitwa William Ruto, president wetu, hakuwa candidate wenu, alikuwa candidate wa watu ya mlima. Kwa hivyo kama iko watu wamepata faida kwa yeye kuchaguliwa ni sisi, na kwa hivyo tuko na shukurani kwenu kwa sababu nyinyi ni wangwana. Kwa hayo mengi, ningetaka tusimame. Kabla sijamuita rais, ningetaka, unajua huyu Murkomen alitaka kuongea, tukamwambia sasa yeye ni waziri. Sasa wewe Murkomen simama upigiwe makofi, waziri wetu wa barabara.